Niambie shogangu, uko chini bondeni jana ushashambe ulikuwaje?
Shoga yangu huko watu jana walitunzana mpaka saa 8 za usiku.
Eh?
Kama unaona usiogope kulogwa.
Kama nakuona hadi Mikope dada.
Kope kama nimeshikilia namna hii.
Nchi ngapi dada shogangu?
Nchi ya mwisho. Shoga yangu na bonge umbea udugu.
Wewe.
Mama na bonge umbea shoga linaniwasha.
Hebu dada nipe mimi dada nijiwe kujikuna.
Leo kwetu mdogo wako anaolewa.
kesho Hey.
Anaolewa shoga.
Huyu nyani kwangu anaolewa.
Wewe koma, mimi sio nyani ngwengwe.
Wewe tena.
Huyu tena nawe huyu dada yako. Usitaniwe, umekuwa nani shoga yangu? Mtu asikutanie mdogo wake kwa shida.
Na ndio staki.
Haya, huyo mwanangu yupo.
Nani?
Baba mkwe yupo, mkwe wangu.
Wewe nawe.
Sasa binadamu hilo vipi?
Yaani wewe nawe usharibu mada.
Yule ndio kila kitu mwanangu, mkwe wangu hapa aje apokee barua ya mdogo wako. Au unaona lana hapo jamba jamba hapa nyumbani. Take ole mdogo wako.
Kwa hilo mama, kusema kweli mdogo wangu nataka aolewe.
Sasa kumbe nini?
Eh, dada.
Sasa
mwana mtoto wa kike lazima uolewe dada siku ya hapo itapofika.
Hayo ndio maneno ya kuniambia mimi mama yako.
Hayo mdogo wangu, nieleze vizuri. Huyo bwana ana hela kwanza.
Wewe bwana wako ana hela mpaka unaniulizia bwana wangu ana hela?
Kumekucha tena mitoto hii jamani. Mnacha kuelewana hapo mnaanza kuchambana tena ujeuri wako. Sasa vyombo wewe na umbea wako.
Umeona mwanao mama? Umeona mwanao huyu?
Na huyu dada yako. Haya kitu gani?
Yaani dada huyu mama anakuficha tu mambo yake.
Wewe niambie koma. Ana mambo gani? Unajua una mambo gani?
Haya sasa dada, tutoleane siri za ndani sasa. Wewe kama ndo mama mwenye nyumba unakaa katika ile nyumba. Toa siri za ndani. Maana
Basi aishe. Endeleeni kujadili.
Tujadili kitu gani? Mwanao si asema ukweli kama bwana ana hela. Si asema ukweli mama.
Sasa wewe mwanangu shida yako.
Mwanangu dereva bajaji na hela anayo tu.
Kwanza mimi mwanangu usichokijua. Sichagui mkwe. Awe dereva bajaji, awe mchimbua vyoo mama, awe mbeba matakataka mama, awe mbeba sijui mkokoteni. Shida yangu mimi mkwe. Bibi upo?
Eh? Kwanza niambie da Vanilla siku utavaaje?
Haya ndio maana ya kujadiliana.
Kwanza mshaniharibia siku.
Nenda, ndio maana bwana wako hata akupi huduma.
Ni humu tu watoto mnanipa heka heka nyie. Mbona nitakufa huku natembea?
Dunia, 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 dunia kubwa dunia, ah, dunia, dunia, eti pana hii dunia.
Njoo. Njoo. Hivyo zamba moto kunizalilisha kama hivi wewe. Eh? Yaani mchana wote unakunywa kunywa pombe ili iweje sasa hizi? Umetoka wapi?
Kutoka nyumbani.
Uko nyumbani au sio?
Nyumbani huko bwana.
Hivi saa ngapi?
Hata sio muda saa ngapi sasa?
Kwa hiyo mimi uchizi.
Sawa.
Wote pombe.
Basi. Pombe yangu nimetoka kununua sasa hivi. Shilingi 2,000.
Wewe, hebu leta.
Ndugu lawama.
Da. Yaani blaza sio kweli. Yaani wewe kumpokonya huu pombe. Sasa hiyo pombe unapeleka wapi? Wewe unaenda kuifanyia nini au wewe una duka?
Kidogo simtie kichwa unajua.
Mimi simtii kichwa, mimi nakuelekeza maisha ya ukweli kwamba wewe unazingua. Yaani hiyo pombe, yaani wewe kama mtu mzima ungemfuata kistaarabu, unajua? Ungemwelekeza. Yaani tena kesho ashakuwa mzima, sio sasa hivi. Ndio ungemwelekeza mambo hayo. Wakati wewe mwenyewe mlevi, yaani wewe hapa akushinda hata kidogo kwa kulewa. Yaani wewe rekodi yako haifikii hata kidogo.
Zamba. Fanya upite.
So upite, umesikia? Yaani blaza yenyewe pombe kwanza yenyewe kashaitamani. Yaani hiyo pombe yenyewe kashaitamani kwa sababu yeye mwenyewe mlevi, yaani hapo yenyewe uko unapoenda enda kunywa huko.
Uenda nyumbani, pita uenda nyumbani.
Sawa mdogo wangu umeongea kitu cha maana sana. Haya, pombe unatoka kununua sasa hivi shilingi 2,000. Warudishia basi brother.
Hebu pita hiyo.
Wewe mwachie pombe kashaitamani anataka kalewe. Apelekewa akina Abdul Bola akina Abu hiyo.
Wewe vipi umekuja unanishangaa shangaa tu hapa hata kuongea ongee.
Hamna mume wangu. Mimi nikajua labda chupa limemka na chai. Kumbe mzima. Sema sasa hapa nimepewa maagizo na mama. Mama jana alikuja. Kaniambia kwamba Asha anataka kuposwa.
Aisha mdogo wako mpepe.
Wewe unamjua wewe. Kwa mama alikuja kwamba kuniomba kwamba nikwambie kesho unatakiwa uende pale nyumbani kama mwanae ukapokee barua.
Sasa umeona ndio ujue mimi mwanaume muhimu. Ya pombe pombe umeona sasa.
Hebu nicheke kwanza.
Ucheke nini sasa?
Kisa kuombwa.
Sio kisa kuombwa, yeye mwenyewe akajua umuhimu wangu, wewe mdomo domo lako tu.
Kwa hiyo mimi ndo mnaona mimi na mdomo, si ndio?
Pombe pombe.
Alafu kumbe ningejua sasa hata singekugia bwana, ningenyamaza kimya.
Afa angeenda nani?
Ningemchukua hata mtu mwingine. Angeoa.
Huko kwenye barua mwana kuna hela mule.
Kwa hiyo kuja tunagawana.
Na rafiki.
Yaani hapo tu mume wangu ndo ninapokupenda. Yaani nakupenda kweli kweli, yaani style hapa. Hapa tunaelewana. Kwa hiyo kesho utakuwa uende nyumbani.
Sawa. Sawa, mazingira yaandaliwe vizuri.
Ndio hivyo. Kwa kesho ukishaenda pale utaratibu mzima utaujua hapo nyumbani.
Haina shida.
Haya basi sawa. Wewe kwanza si upo hapa bana.
Kwa hiyo halafu mtoto wako akirudi.
Mimi nafunga zangu mlango. Naenda kwa mama Mariam. Wewe si upo jamani? Baadaye.
Eti eh?
Baadaye.
Ha. Hiyo shilingi 30,000 50,000 ya barua hiyo. Wala watakoma wameambulia hela nyingi sana. 5,000 au fungu la dagaa mchele, dagaa kurusungu hapo yote.
Mzee wangu nimefurahi sana kwa jambo ulilofanya.
Yaani mimi ndo nimefurahi mara mbili yake Dani.
Kwa wazazi wamekubali mimi nipeleke barua.
Kilo safi.
Hebu weka kwanza. Nimeipenda hiyo.
Sasa sio na wewe wazazi walishakubali kuleta barua, ukae mara mwezi, mwaka.
Mpenzi wangu, si unaniamini nakupenda?
Ninakuamini.
Barua naleta. Nimefurahi lakini yani umenifurahisha sana mpenzi wangu.
Mimi inabidi tu niondoke nikuache hapa, naenda nyumbani.
Unaondoka? Mimi nikajua leo kidogo ile tunakaa hata nusu saa kidogo.
Hapo wenyewe nyumbani nimetoroka. Kuja tu kukupa taarifa.
Basi sawa, nikupeleke au nikusogeze hapo mbele?
Amna, naenda tu mwenyewe. Naenda tu mwenyewe, wewe endelea kuosha bwana eh.
Kweli? Basi poa, ngoja mimi basi niendelee kuisafisha hii.
Ah.
Bye.
Ah.
Mume wangu.
Ndio.
Nakuona umetulia baba T.
Na.
Mgeni karibu mgeni wangu.
Asante asante
Karibu sana.
Karibu bwana kiongozi.
sana, asante sana. Yeah. Huku milima kwenu.
Oi.
Ushapazoea bwana.
Nimechoka.
Karibu bwana ndugu yangu.
Asante.
Karibu.
Karibu mgeni wangu.
Asante sana. Huku kwa kweli mpo kilimani kwa kweli.
Ah, mimi ushapazoea huko bwana.
Sasa acha tu nitambulishe. Mimi kwa majina naitwa Kidege. Wengi kwa pale mtaani kwangu wanapenda kuniita Kidege Mganga. Kwa kuwa hili swala tunalifanya kweli.
Kidege mganga.
Hebu naomba ile begi langu mara moja. Ndio lina kila kitu. Lina maneno yote sio yanatolewa kwenye mdomo, maneno yapo huko mdomo.
Hapana, piga maneno, leta maneno.
Unajua kuna kijana wangu anaitwa Dani.
Ndio.
Unajua katika vijana kupita pita huku na huku kuchungulia chungulia, kuna kitu kakiona hapa kwenu.
Sawa sawa.
Kakiona hapa kwenu na akanipa Dhamana hii nije nitoe ujumbe ili mfahamu kila kitu kinachoendelea. Unajua vijana huo mfumo wa gusa achia, huyu kijana wangu hataki kufanya huo.
Ndio.
Kama anataka kuchukua achukue moja kwa moja. Mfumo wa gusa achia, mwisho wa siku anachana mimba, unaanza makelele kibao.
Sasa
Sasa bora tufanye hivi ili jambo liende.
mimi bwana Kidege nakushukuru, na hili jambo ni jambo la heri. Kwa hiyo naomba mtaraji majibu mazuri. Huyo binti hapa ndo kwao.
Sasa
Na huyo hapa ndo dada yake. Mimi ni shemeji yake. Mimi nimepewa dhamana hii ya kupokea huu mzigo wake. Sasa kwa sababu hili ni jambo la heri, Mwenyezi Mungu akasema kwenye jambo hili ni la heri, lazima atalifanyia wepesi wake kidogo. Kwa nini?
mimi basi nashukuru kama hivyo mtafanya mambo mazuri. Basi inshallah Mwenyezi Mungu afanye wepesi ili tuje.
Na mimi nafikiri haina shida hiyo hiyo.
Hicho sisi tunakihitaji.
Sasa.
Kitaji hicho kwa sababu wewe kusema wewe aje majibu mabaya ndio kijana wangu anafanya tena mfumo gusa achia twende kwao.
Sasa.
Unaona? Unajikuta mnalia nyinyi, sisi tunacheka.
Sasa.
Kwa hiyo bora mfanye hivyo, mambo yaende vizuri.
Basi nashukuru.
Sasa na mpango niwaache hapa kwa sababu kuna kiporo changu pale nataka nikakimalizie. Sasa kuna mteja pale yupo nataka nikampige tunguli za kutosha.
Mgeni, mbona haraka hivyo jamani?
Wewe usijali mamangu. Sawa? Kwa sababu hapa tayari kushaanza kuwa mwenyeji, basi mambo yatakuwa hewala. Tutakuja mara kwa mara hapa.
Haina shida bwana Mr.
Wewe usijali mama.
Kidege mganga.
Haya, karibu sana.
Mbona mambo yashakuwa cha haraka hayo? Gusa achia.
Karibu sana mgeni.
Haya.
Shika na mzigo wako.
Mfumo ushaisha huo.
Mimi nashukuru bwana, hili jambo la heri bwana.
Basi sisi tunaanza sisi vijana.
Na kitu kiende salama.
Tupeleka barua tu mambo yameisha.
Na wewe shehe tayari.
Sasa waganga tena na
Dunia, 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 dunia kubwa dunia, ah, dunia, dunia,
Ehe, dada. Hivi unajifanya bingwa sana kutembea na wanaume za watu hapa mjini eh? Eti. Hivi unadhani kwa akili yako Dani anaweza akakuoa?
Yaani kumbe unamzungumzia Dani?
Huyo huyo Dani.
Sasa sikiza nikwambie, kama ulikuwa hujui. Dani ni nani na nitazidi kutamba naye, umeelewa? Kama ulikuwa ulijui.
Hivi aliyekwambia Dani anaweza kuoa UTI kama wewe hapa mjini ni nani? Eh? Dani hawezi kukuoa. Alafu sikia nikwambie, labda kitu ambacho hukijui. Dani keshanitolea barua na mahali na ndoa yetu suni tu naolewa.
Kwa mwanamke gani? Kwa wewe?
Mimi unaniona.
Kikaragosi kama wewe.
Sawa?
Sasa sikiza nikwambie. Hakuna cha ndoa, hakuna cha nini. Na unibabaishi kwa lolote, labda sio mimi.
Kama mganga ni Mungu basi nitaolewa, ila kama mganga binadamu basi siolewi.
Kama ulikuwa ulijui, ndoa hakuna. Alafu sasa sikiza nikwambie kitu hiki kimoja. Yaani nakwambiaje, nitakuonyesha.
Tutaonyeshana.
dunia, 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 dunia kubwa dunia, ah, dunia, dunia, eti pana dunia kubwa dunia.
Mume wangu.
Vipi wewe?
Mbona wewe kutoka kwa bafuni?
Wanaume tujilembi bwana. Nataka muda wote nikae bafuni mimi mdada bwana.
Nimekuja kualikwa shughuli hapo jirani.
Umtaa kwa shughuli. Kila kukicha shughuli. Kuna nini kwa kwenye shughuli?
Harusi.
Hapo mtaa tatu hapo. Ehe, kuna nini tena?
Kuna sare.
Sare?
Ndio.
Shingapi?
15,000.
Huu mwaka mke wangu utaniua.
Pombe ndo zitakuwa, mimi nikuue nani?
Na utaniwi. Ngoja basi nikaforce mke wangu, nitakuzingatia hiyo hela. Mwisho lini?
Wiki ijayo.
Wiki ijayo. Hamna tabu bwana. Ngoja mimi nikajiandae bwana hapa. Niingie kibaruani kwanza.
Haya, poa.
Poa. Shachoka sasa. Sare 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 sare.
Dunia, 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 kubwa dunia. Ah, dunia, dunia, eti pana hii dunia, kubwa dunia.
Hivi wewe ni miaka mingapi umeondoka bila kunijali kwa chochote kile? Mafuta, sabuni wala pesa za matumizi. Eti leo hii umerudi, oh Isha, tunaomba turudiane. Mimi kwa kweli siwezi kukusamehe.
Isha, najua kwamba nimekosea. Nimekiri makosa. Mimi ni binadamu vile vile. Unajua binadamu tumeumbiwa kukosea. Kufanya kosa moja tu sio kosa. Kosa kurudia makosa. Nisamehe rafiki yangu.
Mimi sikupendi. Kwanza usilolijua tu, mimi mwenzako tayari mchumba wa mtu. Nishatolewa barua na soon ngoja kadi ya mwaliko kuja kwenye harusi yangu. Si unaelewa?
Isha, Isha, Isha.
Ona yule kaumizwa na mapenzi, ona yule kaumizwa na mapenzi, ona wale wazozana kisa mali mimi siwezi, ona kule wanagomana kisa mapenzi. Haya ndo yale yalowatesa wengi.
Gaspar. Gaspar. Usitaki kuniambia bado unalilia mapenzi? Nini kinakuuliza? Mimi nilifikiri wewe na ndugu yako Jade, wewe ndio unaonekana uko strong gentleman, lakini bado unalia lia, unalilia mapenzi mpaka leo hii. Eh? Nilifikiri umekuja kukaa na baba, sasa utakuwa strong, utakuwa gentleman, lakini bado kama mtoto wa mama unalialia. Uchukue mfano wa ndugu yako Jade. Sitaki nikusikie neno lolote unaongea. Nataka nikuone ukiwa strong. Sio kila wakati unalilia lilia mapenzi.
Dunia, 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 kubwa dunia.
Ndio mwanangu.
Nilikuwa nakuulizia vipi kuhusu yale mashamba? Maana nimeona makaratasi lakini ya mashamba sijajua yapo sehemu gani.
Hili jambo muda mrefu umenieleza na mimi nimekuahidi kwamba nitakupeleka kwenye mali zote ambazo marehemu baba yako ameziacha. Lakini sasa ni ghafla umenishtukiza. Ni kitu ambacho nitakiwa tujipange. Uniambie siku gani una muda, wakati gani, muda gani, basi nitakupeleka kwenye mali za baba yako zote uzione. Kila urithi ambao baba yako ameuacha nitakuonyeshea. Hakuna shida kabisa mama.
Sawa.
Ondoa shaka kwenye hilo.
Hivi kaka Jade ni yuko wapi? Mbona sijamuona?
Jade kuna kazi nimempa amekwenda kufanya, na Gaspar naye yupo katika mizunguko yake hapa na pale. Wakirudi nitawapa salamu kwamba dada yenu amekuja na anawasalimu. Haya, karibu sana.
Oh, pia mimi.
Shaanza kuulizia ulizia mashamba. Huyu mtoto nisipoangalia atanisumbua sana. Naanza mara atasema hapa ninapokaa kwa babake. Yaani nisipoweka mikakati yangu vizuri, huyu atakuja kuniumiza kichwa mtoto. Mshenzi sana. Anza mambo ya mali mali hapa. Niwe makini sana. Pumbavu sana mtoto.
Oh, oh na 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 na. Yeah.
Kiburi, usije nikosesha furaha, maana nirompata zaidi ya mzuri, usije nipa tamaa. Moyo, moyo chunga kiburi, moyo chunga kiburi. Sawa sikatai, wazuri ni wengi nimejionea, ila kwake yeye mimi ndo nimefyata mkia. Sawa sikatai, wazuri ni wengi nimejionea, ila kwake yeye mimi ndo nimefyata mkia. So siri, nampenda, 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 ananipenda pia, ananipenda pia. Ah, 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 ah. Dunia, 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 dunia kubwa dunia, ah, dunia, dunia, eti pana hii dunia kubwa dunia.